وصرفهم كيفما شاء عزة واقتدارا. أراد ما العباد فعلوه، ولو عصمهم لما خالفوه، ولو شاء يطيعوه جميعا لأطاعوه. أشهد أن لا إله إلا أنت ربي، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه، صلى الله وملائكته والصالحون من عباده، كما وحد ربه وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyotuumba kupitia awamu kwenda nyingine. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anabadili nyakati kuelekea zingine. Natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidilia kuwa Mola wangu wewe ni mmoja, huna mshirika. Nikishahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Uislamu. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mbora wa viumbe. Katika miujiza yake maji yalitoka katika mikono yake, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallah tabaraka wa taala. Na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya. Kumcha na kumwogopa Allah ndio zawadi bora Mwenyezi Mungu aliotupa, na pia ni usia bora aliotuwekea katika kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyewe Waislamu na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Ibadallah, waja wa Allah, laqad istaqbala almuslimuna shahra Ramadhan almubarak. Waislamu wote dunia wameshaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa malengo ambayo wanayakusudia wao kama wao, taarrudan linafahati wa sitran liluyub wa talaban lilghufran. Malengo ni kutaka wawe karibu na imani, kadhalika kustirika aibu zao, pia kupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna Allaha yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Waja wa Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaumba jinsi anavyotaka na anachagua kile ambacho anachokitaka. Amechagua huyu mwezi ambao taabada Allahu bihi ibada, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameufaradhisha kwa waja wake, kama taabada bihi umama min qablina, kama jinsi alivyoufaradhisha kwa wale ambao waliotangulia kabla yenu Waislamu. Ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jala shahra Ramadhana mawila lisiyam, alijalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio papatikane saumu, saumu ambayo faradallahu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallama, alifaradhisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi sanati thaniyati min hijratihi, mwaka wa pili wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyotoka Makka akaingia Madina. Thumma mazala sallallahu alayhi wasallama yasumuhu hatta wafati. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliishi hivyo anasaumu huyu mwezi mpaka siku anakufa. Fasamahu almuslimuna min ba'di, kisha Waislamu baada yake wakaendelea wanafunga mpaka siku ya leo. Fa'adhamu ma yaqau fihi, kubwa linalopatikana ndani ya huyu mwezi, huwa siyamu dhalikum shahr, ndio ile saumu ambayo mnaisaumu, atfan ala salati almuqarrarati fil hayati kulliha, pasina kuisahau swala ambayo ni lazima katika umri wako milele na milele. Hakuna swala bila saumu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inni ma'akum la in aqamtumus salah, niko pamoja nanyi kama mtasimamisha swala. Nada Allahu ibadahu nidaa karama la nidaa alama, faqala tabarakat asma'uhu wa jalla thana'u, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita waja wake kwa wito mtukufu. Hakutazama huu ni mwanamke, huu ni mwanamume, hakutazama wafanya makosa, hakutazama wale ambao wana machafu na mizigo ya madhambi, hakuwatazama. Aliwaweka wote nafasi moja, akawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu akajua mtauliza limadha, kwa nini? Akajibu Allah, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Akawa amejua mtauliza suala lingine, mata, akajibu shahru Ramadhan almubarak, huyo mwezi utakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu watukufu, siamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ahadu arkani lislami lidham, ni moja ya nguzo za Kiislamu tano. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu katika msikiti wake, alivyoingia akauliza, ayyukum Muhammadi, nataka nimjue Muhammadi katika nyie. Wakawa wamemwambia dhalika al-abyadul muttaki, yule ambaye amechigama pale, huyo ndiyo Muhammadi na ni mweupe sana tofauti na wengine. Alivyosogea akamwambia, yabna Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, inni uridu an as'alaka mas'alatan fala tajidu fi nafsika alayya haraj, nataka nikuulize maswali, hakuna kukasirika, sitaki ukasirike. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatabasamu kwa maombi ya Mwarabu, akamwambia salni amma badalaka, niulize unachokitaka. Akamwambia nataka nijue aliyokutuma wewe ni kweli ulitoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala huyu ujumbe? Akamwambia yu Allah, nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia nataka nijue alikulazimisha, alifaradhisha swala tano usiku na mchana kwetu? Akamwambia yu Allah, na hapa kwa jina la Mungu alifaradhisha. Akamwambia nataka nijue alifaradhisha utufungishe mwezi wote na ilhali tuna vyakula na vile ambavyo tunavihitaji? Akamwambia wallah, yeye ndio aliniambia. Akamwambia nataka niulize, alikutuma utupeleke hija wewe? Akamwambia wallah, yeye mwenyewe ndio kanambia hivyo. Akamwambia nataka nijue, alikwambia uchukue pesa zetu katika zaka? Akamwambia ndio. Akamwambia naondoka mimi, sintozidisha kwa hayo ambayo ulionambia na sintopunguza. Akaondoka, kisha akatazama baada ya yeye kufika mlangoni, akamwambia umenijua? Akamwambia hapana. Akamwambia mimi naitwa Thalaba ibn Damdam al-Ghifari, mimi ndio Thalaba mtoto wa Damdam al-Ghifari. Hadithi ambayo imekusanya nguzo tano zote za Kiislamu. Kwa hiyo saumu imo katika nguzo za Kiislamu, ni moja katika hizo nguzo. La yutasawwaru abadan min muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu thumma ya'madu ila fitrihi min ghairi udhrin la safarin wala marad, kisha thubutu kula mchana ndani ya huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani na ilhali hana udhuru wa kisheria. Qala al-Imam adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi wa inda al-muslimin al-muqarrar anna man aftara yawman min Ramadan amdan min ghairi udhrin la safarin wala marad fahuwa sharrun min az-zani wa sharrun min mudmin al-khamr bal yadhunnuna bihi az-zandaqata wal-inhilal. Anasema Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi, Waislamu wote wanafahamu na wanatambua na wamekubaliana, atakayekula mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusudi mchana wake, bali yeye anaonekana ni mbaya kuliko mtu aliyofia katika uzinifu, ni mbaya kuliko mtu aliyofia katika pombe, bali anaonekana katika sheria ya dini amechupa mipaka na ametoka ndani ya hiyo sheria aliyopewa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, waja wa Allah, mfahamu ya kuwa saumu ya Ramadhani tuadunahu ruknan, mnatekeleza hiyo nguzo. Wa huwa unwanu alfalah wa tariqu najah wa asasu saada wa biha yafuzu almu'minu fi dinihi wa barzakhihi wa ukhra. Ni moja ambayo inakutambulisha wewe kufaulu, na pia ni kitu ambacho kinakufanya wewe kuokoka na yale majanga na matatizo na moto wa Jahannam. Kadhalika ni msingi wa furaha ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia muitekeleze Kama jinsi alivyotaka, na akaandika watakaofanya hivyo wataupata ucha Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu anaapa katika kitabu chake, na hapa hakuna mtu yoyote ataishi bila atapita na kufika ndani ya pepo yangu isipokuwa atapita katika moto wa jahannama. Kaapa katika kitabu chake, wote watapita hapo, mtapita juu ya moto, lazima itakuwa hivyo, ndiyo kantara ipo hapo, utapita juu ya moto. Lakini watakaookoka ni wale ambao walioupata ucha Mungu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hawa wacha Mungu walioupata huyo ucha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema faida yake, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa, watapita, hawana shida hao, watapita katika huyo moto, wale ambao walioupata ucha Mungu na wale ambao walizembea wakafunga jinsi wanavyotaka, tofauti na alivyofunga Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, wote watadondoka katika moto wa Jahannama. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannama. Ibadallah, asaumu ibadatun wa ayu ibada, waja wa Allah, saumu ni ibada na sio ibada ya kawaida katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia Waislamu wote kwa kauli moja ya kwamba kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ibada zote mtakazozifanya, ibada yote ambayo atakayoifanya binadamu ni yake mwenyewe, isipokuwa saumu. Anaisaumu yeye, lakini ni yangu mimi, na mimi ndo nitajua jinsi nitakavyoilipa. Wanachuoni wa dini, maneno makali pia mazito. Mbona swala ndio tumelazimishwa kila siku tuswali? Mbona swala ndo atakayoianzia kuhesabu siku ya mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona kuna jihadi ambayo inafungamana na nafsi za binadamu? Mbona kuna pesa zaka tunatoa na ilhali tunazipenda? Mbona hajasema mengine, amesema saumu. Waqad ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhim, wametofautiana wanachuoni kuhusu hili tamko la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa adharuha wal ilmu inda Allah, wakatoka na kauli moja ambayo wanaiona kuwa inafaa. Wanasema ya kuwa zote ibada tano, nguzo tano zote nne, watu walishafanya ushirikina, imma tawan wa imma karhan wa imma jahla, imma walifanya ushirikina kwa kutaka wao kama wao walishafanya ushirikina wa swala, ndani ya swala walifanya ushirikina, waliwasalia watu wakawasujudia watu. Swala ukimsujudia mtu na sijida inapatikana ndani ya swala, limejitokeza jambo ambalo linafanana na sala, wa in kana fa'iluha la yu'addu muslima, japokuwa atakayefanya hivyo hahesabiwi kuwa ni Muislamu. Wa amma aslu zaka fal aslu fiha jamu al-atawat min al-mal, asili ya zaka ni kukusanya pesa za watu na kusanya, wanalipa sawa na kiwango alichokipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaona ya kuwa na zaka pia kuna watu walishafanya ushirikina, kuna watu walilazimisha watu kuchangia kwa nguvu, umetaka utachanga, hujataka utachanga. Na kuna wengine walichangia kwa mambo yao ya uovu, mabendi na miziki na mengine kemkemu ambayo hatuwezi tukayadondoa na kuyazungumza hapa. Walichangia, likawa limepatikana jambo ambalo linafanana na zaka, wakasema hata zaka pia waliingiza ushirikina. Kisha wakatazama wakasema hija pia kuna watu, fal aslu fihi atawafu haula alkaaba, asili ya hija ni kutufu pembezoni mwa Alkaaba mara saba. Hii ndiyo asili ya hija. Waislamu watukufu, hata pia kuna makaburi watu wanayefanyia tawafu, na ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaruhusu kitendo kama hicho. Lakini siyam, lakini saumu, hakuna yoyote ambaye anaweza kuthubutu ulimwenguni kuwalazimisha watu kusaumu, kwa sababu yukallifuhu man la yutiq, inamlazimu na kumkosi nguvu ambayo hawezi akaibeba. Malikan kana au raisa, mfalme au raisi wowote hana uwezo wa kuamrisha watu wake nyote mnalazimika kusaumu, kwa sababu hana uwezo wa kujua huyu yuko hapa na yule yuko pale na yule na yule na yule. Hivyo wakaona ya kuwa saumu haiwezekani kamwe kuingia mwa ushirikina. Ndio maana Mwenyezi Mungu alichagua akasema, Kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, kitendo chote cha binadamu ni chake mwenyewe isipokuwa saumu anayoisaumu ni yangu mimi, na mimi ndo nitajua jinsi nitakavyoilipa. Innaka lan tasuma akmala min wajhi nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna muislamu atakuja kusaumu amzidi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tasahara nabiyukum sallallahu alayhi wasallam qariban jiddan min salati alfajr, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alikula daku karibu sana na swala ya alfajiri, kisha akasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, katika kula daku kuna baraka. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, aftara nabiyukum sallallahu alayhi wasallam ala rutabat fa in lam yajid fatamarat, fa in lam yajid fatamarat, fa in lam yajid hasa hasawati min ma. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alionekana anafuturu, alianzia tende kavu, alivyokosa tende kavu akala tende mbichi, alivyokosa tende mbichi akala tende zilolainika, alivyokosa tende akanywa maji. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akanywa maji. Ikawa ni sunnatun mustafawia, ni sunna kwa kila Muislamu afanye kama jinsi alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Umekosa tende kavu, tumia tende mbichi. Zimekosekana mbichi, tumia tende zilolainika. Huna tende, maji hayajawahi kukosekana ndani ya ulimwengu na ndani ya dunia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo itakuwa ni sunna wewe kuyaanza maji madama umekosa tende tofauti na vingine. Hivyo ndivyo alifanya Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Qaraa nabiyukum sallallahu alayhi wasallam kitab Allah. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alisoma Qur'ani. Fajaahu Jibril, Jibrili akaja akamsomesha mara mbili Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mujizatu Muhammadin al-khalida adhikru ayatu rabbika al-kubra allati fiha libaqi al-mujizati ghana'u. Muujiza wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alisoma Qur'ani Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam zaidi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alivyomaliza kusoma, akaja Jibrili pia akamsomesha mara mbili. Ilikuwa katika uhai wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisomo chake kinazidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam aliwaambia watu, al-umratu fi ramadhana ta'dilu hajjatan mai, umra mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama kuhiji na mimi. Umra mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama kuhiji na mimi. Hivyo akawa amewaomba watu wafanye umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haula alkaabati almusharrafa, haula alkaabati almusharrafa, pembezoni mwa Kaaba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka Maka, ramzal khuludi wa kaabati alislami kam min wara laki jalali asami. Wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama mpaka siku ya mwisho. Akthara nabiyukum sallallahu alayhi wasallama min sadaqati fi Ramadana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizidisha sana kutoa sadaka mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fakad kana ajwad, alikuwa ni mkarimu Mtume na ukazidi ukarimu wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo na maswahaba wakaishi hivyo hivyo kama jinsi alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada wafati. Ha huwa Amirul Mu'minin Umar, kiongozi wa Uislamu Umar ibn al-Khattab, yuko msikitini yauma saumihi, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akaja mtu akamwambia, ya Amiral Mu'minina juzita aljanna uksubu nayati wa ummahunna wa kullana min zamani junna aqsamtu billahi latafalanna. Kiongozi wa Uislamu, Mungu akulipe pepo na kuomba wavike mabinti zangu na mama yao pia, wana njaa, hawana futari, hawana uwezo wa kula. Amirul Mu'minina akasikia neno kali kwa Muislamu, anamwambia aqsamtu billahi latafalanna, na hapa kwa jina la Mungu utafanya leo. Kiongozi wa Uislamu akamwambia, wa illam af'al yakunu madha, kama sintokupa utanifanya nini? Akamwambia, idhan aba hafsin la tusalanna, na kuhakikishia kama utonipa utaulizwa, kwa sababu mimi nahitaji.
Na sina pa kukimbilia. Akamwambia siku hiyo utaulizwa, yauma takunu al-utiyatu junna wa mawqifu al-mas'uli bainahunna imma ila an-nari wa imma ila al-janna. Hiyo siku ni mawili tu, watu watasimamishwa hapo, ima kwenda peponi au kwenda motoni, hakuna pangine. Aba Hafsi akalia kwa maneno mazito, akavua kanzu yake akamwambia, wallahi la amliku siwa hadha, na hapa kwa jina la Mungu similiki zaidi ya hii nguo ambayo unaiona. Amirul Mu'minin Umar. Hivyo walimuigiza na wakamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakafanya kama jinsi alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajallat mahabbatu sahabatu rasulillah, tajallat mahabbatu sahabati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalipindukia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakampenda zaidi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tarehe 17 alitoka yuridu, anataka kuweka nawatal ula lidaulati lislam, mbegu ya kwanza, ndio bendera ya kwanza kabisa itapepea, mbegu ya kwanza ya dola ya Kiislamu. Akaenda kupigana vita ya Badri. Alivyotaka kuanza vita ya Badri, akhadha yuqawimu sufufa almuslimin, akawa anapanga Muislamu baada ya mwingine safa, pasi yoyote ambaye atakwenda nyuma ya safa au mbele ya safa. Alikuwa na fimbo yake, wa mahu qadahum fi yadi, kuna chombo alikuwa nacho katika mkono wake. Yuko sahaba alichomoza kidogo, tumbo lilikwenda mbele, akamrudisha kwa fimbo yake, akamwambia istawi ya Sawad, rudi kwenye swafa ewe Sawad. Alivyomwambia rudi kwenye swafa, yuko anaendelea na panga safa. Sawad ibn Ghazia akamwambia aujatani, umeniumiza. Waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adl, na Mungu alikutumaga hapa duniani kuweka uadilifu na haki, lakini unaniumiza. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akalisikia lile neno, akarudi kwa Sawad ibn Ghazia akamwambia nini unasema? Akamwambia aujatani, umeniumiza, na unajua kilichokuleta hapa duniani wewe ni kuweka uadilifu kwa walimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia chukua istaqdi ya Sawad, chukua hii fimbo uchukue haki yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anampa fimbo Sawadi, akaichukua fimbo. Umar akamwambia kama shida ni kumpiga Mtume nipige mimi. Akamwambia hapana, aliyonipiga sio wewe. Akamwambia Abubakar Siddiq, akamwambia kijana, ona taibu, niache mimi nipigwe kisha umwache Mtume aendelee kazi yake. Akamwambia aliyonipiga sio wewe. Maswahaba wanaweka vifua vyao wapigwe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarudisha nyuma, akamwambia hapana, lazima achukue haki yake Sawad ibn Ghazia. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsogelea Sawadi akamwambia, lakini unaona mimi sina nguo ya juu, nimevaa kikoi changu, vua hiyo nguo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatazama ala malai mina nas, yuko mbele ya watu, atavuaje nguo? Watu wanamwambia Sawad, kitendo unachokifanya fikiria, ukimaliza utapita wapi? Mtume atakuwa hayupo, barabara gani utakatiza? Mbona kila mtu atakutafuta, tutakutafuna Sawad ibn Ghazia. Mtume akamwambia dau, mwacheni. Akavua nguo yake ya juu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alivyoivua watu wanamtazama jinsi alivyoumbwa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka khuliqta kama tashau, umeumbwa uko mbali na mapungufu. Utafikiri wakati Mungu anaumba binadamu ulimuomba akuumbe hivyo. Afdalu minka ma taraqat aini wa ajmalu minka lam talidi nisau, mbora kuliko wewe mimi sijaona, na mzuri kuliko wewe jicho langu halijaona. Alikuwa na uzuri wake Rasulullah. Alivovua Sawad ibn Ghazia, anaichukua fimbo anaipeleka kwa Mtume, ghafla akaitupa pembeni, akamkumbatia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Sawad, ma hamalaka ala hadha ya Sawad, mbona umefanya hivyo, kuna nini? Akamwambia laqad hadara ma tara, nafasi tumefikia unapaona, leo ni kufa au kupona, sijui nitabaki hai au nitakufa, lakini nikifa fa aradtu an yakuna akhiru ahdi an yamassa jildi jilduka, an yamassa jildi jildaka, nilitaka mie mwisho wangu wa kitendo, mwisho wangu wa dunia Ngozi yangu igusane na ngozi yako, hilo tu ndo nilidhamiria. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sawadi, umeshafanya. Watu wote wakaja na sisi Mtume mara moja basi kwa dakika tu kadhaa akamwambia ameshakutangulieni. Mapenzi ya maswahaba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jabinil azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد أنت الواحد القهار، أنت الواحد الأحد الفرد الصمد، أنت الواحد الأحد الفرد الصمد. أرجعت موسى إلى أمه، ورددت يوسف إلى أبيه، وجمعت ليعقوب بنيه، وأنت الله لا إله إلا أنت الأعز الأكمل الحي حين لا حي، وجهك أكرم الوجوه، وعطيتك أحسن العطايا، واسمك الأعظم أعظم الأسماء، وأنت الله لا إله إلا أنت، لا رب غيرك ولا شريك معك. نسألك اللهم بمحامدك كلها يا ذا الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وعلى آل محمد، وأن تعتقنا وتعتق رقاب آبائنا من النار. اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. آمين آمين آمين.